Habari gani mwanamichezo popote pale ulipo? Nikukaribisha kipindi cha michezo kutoka hapa Senior Media Tanzania dakika 90 ili uweze kuwafahamu yale yaliyojiri viwanjani kwa siku hii ya leo. Na miongoni mwa yale ambayo tumekuandalia usiku huu ni pamoja na ligi kuu Tanzania bara imeendelea kwa mchezo mmoja pale jijini Mbeya ambapo wenyeji Mbeya City wamekubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Geita Gold. Lakini pia katika taifa za kimataifa usiku huu ligi kuu ya Uingereza imeendelea tena kwa siku hii ya leo. Taarifa tunazo hapa. Bila kusahau kesho hapa nyumbani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi uwanjani kumenyana na US Gendarmerie. Na wamemtangaza mgeni rasmi wa mchezo huu atakuwa ni Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wa habari na michezo. Basi kwa hayo na mengine mengi, ungana nami naitwa Nsajigwa Senior kwa niaba ya Jifani Official pamoja na Daniel Godwin. Karibu uwe nasi mwanzo hadi mwisho. Karibu sana.
Habari ndugu msikilizaji wa Senior Media, karibu katika kipindi chetu cha dakika 90 kinachotoa update za soka duniani kote, ambapo kwa wakati huu nitakupitisha katika ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League 2021-22. Ni baada ya siku 14 ya kalenda ya FIFA ya kupisha michuano ya kimataifa, ligi kuu Tanzania bara ikiendelea leo, mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Geita Gold katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, mara baada ya kushuhudia sare ya bao 1-1 mchezo uliopigwa kati ya Polisi Tanzania na Ruvu Shooting uliopigwa uwanja wa Ushirika Moshi. Mimi ni Dan Godwin. Naam, na sasa nipo hapa kukujuza zaidi juu ya mchezo wa leo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League 2021-22 uliopigwa leo tarehe 2 mwezi wa 4 2022 katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo katika dakika 45 za kipindi cha kwanza timu ya Geita Gold ilikuwa inaongoza bao 1-0, goli hilo likifungwa na mshambuliaji kinda wa timu hiyo George Mpole akishinda goli hilo dakika ya 14, ambapo goli hilo limemfanya afikishe magoli 9 katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini tukiangazia kipindi cha pili cha mchezo kati ya Mbeya City na Geita Gold, mchezo ambao ulikuwa wa namna yake ambapo goli hilo la George Mpole limeweza kudumu hadi dakika za mwisho za mchezo, dakika 90, goli hilo likiwapatia pointi 3 muhimu za mchezo Geita Gold na kuifanya Geita Gold iweze kupanda katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara 2021-2022. Lakini pia goli hilo limeweza kutoa faida pekee kwa mchezaji wa Geita Gold George Mpole ambaye limeweza kumwongezea idadi za magoli katika ile chati ya wafungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia tukiachana na ligi kuu Tanzania bara leo, pia kesho tukiangazia katika mchezo wa tukiangazia kesho mpira wa shirikisho, kombe la shirikisho hatua ya makundi. Shirikisho la mpira CAF limetoa tamko kuwa mechi ya Simba dhidi ya US Gendarmerie itachezwa saa 10 jioni na badala yake haitakuwa saa 4 usiku kama ilivyokuwa imetamkwa hapo juzi. Hivyo basi, wasoka wadau nchini Tanzania na mashabiki wa Simba Sports Club wametoa wito kwa wadau wote wa mpira wa miguu waende kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa mida ya jioni saa 10 kamili ili waweze kushuhudia kabumbu iliyo safi kabisa kuelekea huo mchezo wao wa US Gendarmerie. Lakini pia kocha wa Simba Sports Club ameweza kutoa kikosi bora kabisa ambacho kitaenda kufiti katika mchezo wa kesho, ambacho kinaweza kikampatia matokeo mazuri aweze kushinda mchezo wake. Ameweza kutoa kikosi kama ifuatavyo: mlinda mlango Aishi Manula, huyo ndo atakuwa amesimama pale katika kutetea timu yake Simba Sports Club. Namba 2 atacheza Shomari Kapombe.
Hiyo ni beki mzoefu kabisa ambaye ameonekana bora katika michuano hii ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Beki nambari 3 atacheza Mohamed Hussein ambaye ameonekana pia akiwa vyema akilinda timu yake dhidi ya watani wake au washindani wake. Beki nambari 4 anaenda kucheza Josh Onyango, lakini beki nambari 5 central back anaenda kumalizia Inonga Baka. Mkude Jonas Mkude anaenda kumalizia namba 6. Peter Banda anaenda kucheza nambari 7 akitoa cross safi pale ambazo zitaweza kumaliziwa na Meddie Kagere kuwa wa US Gendarmerie. Lakini namba 8 anaenda kucheza Kanuti ambaye shabiki wa Simba amezoea kumuita N'Golo Kante wa Tanzania. Namba 9 anaenda kucheza MK14 ambaye jina lake ni Meddie Kagere, na namba 10 anaenda kumalizia Papi Osman Sako, huyu kijana ambaye ameweza kurejesha furaha katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini namba 11 anaenda kumalizia Bernard Morrison ambaye amezoea kumuita kwa jina la utani Wakili Msomi. Naam, basi Simba Sports Club napenda kutoa wito kwenu nyie mashabiki wote wa soka mkaweze kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, muone wanavyomuua US Gendarmerie katika huu mchezo ambao unaenda kwenda kuchezwa kesho majira ya jioni. Lakini pia tukiangazia ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League 2021-22 hapo kesho tunaona Kagera Sugar inaenda kuvana na Mtibwa Sugar, huku KMC inaenda kuvaana na Namungo. Je, ni nani atatoka? Wewe kama mdau wa soka, pita katika uwanja wa comment kupitia chaneli yetu ya Senior Media Tanzania ili kutoa maoni yako juu ya soka kuu Tanzania bara, uweze kusema ni timu gani ambayo inaenda kuchukua pointi 3 muhimu kati ya US Gendarmerie au Simba. Je, Simba atalala kwa Mkapa au US Gendarmerie atalala kwa Mkapa? Kwa heri, usisahau kusubscribe channel yetu ya Senior Media Tanzania. Subscribe kwenye maandishi mekundu kisha bonyeza kengele ili uendelee kupata habari mbalimbali za michezo na burudani katika chaneli yetu.
Naam, karibu mtazamaji wa Senior TV na sasa ni wasaa wa habari za michezo kimataifa. Tuanzie huko nchini England ambako ligi imeendelea kwa michezo mbalimbali katika viwanja mbalimbali. Liverpool ametembeza kipigo cha bao 2-0 dhidi ya Watford. Manchester City ametembeza kipigo cha bao 2-0 dhidi ya Burnley. Brentford wametoa kichapo kizito kwa Chelsea ya bao 4-1. Leeds pamoja na Southampton wametoa sare ya bao 1-1. Pia tuhamie huko katika La Liga Santander nchini Hispania. Getafe wao wamejipatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mallorca. Levante akiwa nyumbani amelazimisha sare dhidi ya Villarreal. Wakati huu tukiwa tunasubiria michezo ambayo inaendelea ikiwemo Manchester United dhidi ya Leicester City. Pia kule nchini Hispania katika La Liga, Celta Vigo wao wakiwa nyumbani kuwakaribisha Real Madrid. Atletico Madrid pia wakiwa wanawakaribisha Deportivo Alaves. Michezo hii pia yote bado inaendelea. Pia ningependa kuwapa taarifa kidogo kuhusu makundi ya kombe la dunia, tayari yameshakuwa realized. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa kombe la dunia, wana michezo wote, msisahau kupita katika YouTube channel yetu kama Senior Media Tanzania ujionee live jinsi gani makundi hayo yalivyo. Na kwa niaba ya waandaaji wa kipindi wenzangu Dinho pamoja na Nsajigwa Senior, leo sina la ziada kwenye habari za michezo za kimataifa. Tukutane tena kesho sasa na wasaa kama huu. Mimi si mwingine ni Jfan Official. Uwe na siku njema. Alam.
Naam, hadi kufikia hapo ndo tunamaliza kipindi chetu kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho katika session nyingine. Bye bye. Kwa niaba ya Jifani Official, Daniel Lusambo Audinho. Mimi ni Nsajigwa Senior, uwe na usiku mwema.